Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tuliingia kueleza sunna za hija, lakini hatukuzizungumzia sunna za hija, bali tulielezea umuhimu wa sunna. Leo insha Allah taala tutajaribu tuzishike hizi sunna za hija. Ni nyingi, lakini tueleze yale ambayo kwamba mara nyingi yametiliwa mikazo na wanazuoni na wameyakokoteza tuyafanye kwa wingi, na kama tulivyoelezea darasa la nyuma kuwa makusudio ya hizi sunna ni pambo la ile ibada. Sunna yoyote huwa ni pambo ya ile ibada na kuzidi kukutia wewe utamu katika ile ibada uifanyayo. Umar bin Abdul Aziz al-Khalifa al-Khamis alikuwa ana maneno siku zote yuwayasema, inna li nafsun dhawaqa tawaqa kullama dhaqat taqat. Maneno muhimu sana. Inna li nafsun dhawaqa tawaqa, mimi nina nafsi dhawaqa, ya onda, yenye kuonda. Kuna watu aweza akala kitu asijue tamu yake nini, lakini kuna watu akila kwambia tamu kweli. Hivi kuna watu umri wao hawajawahi kuambia watu wao wa nyumbani, chakula chako tamu, hajui mambo ya testi ye. Kadhalika kuna watu kwenye ibada, ana miaka 50 au 60 hajajaliwa kuna ibada ameionea utamu kabisa. Wewe ukamuuliza, bwana wewe wapenda ibada gani? Swala gani? Ibada gani? Yani ushawahi kuona utamu wake, ukifanya waona raha? Atakwambia sasa watu ibada zote vipi sawa sawa? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia dhaqa ta'amul iman, imani na tamu. Wewe huyawahi kuona tamu katika imani yako? Sasa Umar bin Abdul Aziz anasema inna li, mimi ninayo nafsi dhawaqa, yenye kuonda, tawaqa, yenye kutamani cha mbele. Kullama dhaqat, kila ikionda ibada, taqat, hutaka ibada nyingine. Akienda hija, akifanya hija ya faradhi hutamani afanye na ya sunna. Akisimama usiku raka mbili hutaka engeze raka nne. Kullama dhaqat taqat, kila ikionda hutamani kuzidisha. Lakini watu waulize kwenye marungi, kwa robo, tamu bwana, kesho nitaka nusu. Kwenye dhikri hasemi leo mmeleta 100, kesho 150, akwambia tosha bwana. Lakini kwenye mambo ya kipumbavu, leo ataangalia mechi moja, kesho ataka mbili. Mara hii kwambia nilikuwa kwa Premier peke yake, sasa nitaka niingie na La Liga. La haula wala quwwata. Wewe kuona ladha katika mambo ya dunia tu, mambo ya akhira hujui. Kwa hiyo hizi sunna mara nyingi huzionea utamu yule aliyoionea utamu faradhi. Faradhi yoyote ukiionea utamu, utaonelea utamu, na sasa utatamani ufanye sunna yake ujue utamu wake. Tulioeleza katika haji, kitu cha kwanza ni kuhirimia, yani ni kutia nia ya kuwa wewe waingia katika ibada ya hija. Sasa katika huku kuhirimia kuna sunna ambazo kwamba watakiwa uzifanye kabla hujatia nia. Tukaeleza mwanzo ujisafishe. Makusudio ya kujisafisha kabla hujaoga, Tengeze masharubu, unyowe nyele za makapwa, unyowe nyele za sehemu ya siri, kate kucha, kadhalika uadilishe vazi lako baada ya kuoga, kisha uende ukaoge. Waoga nia yako wewe hii ni ili josho, yani huku kuoga kwako ni kwa ajili ya wewe wataka kuhirimia ima kwa hija au kwa umra. Na huku kuoga ni sunna, sawa kwa mwanamume sawa kwa mwanamke, na mwanamke sawa awe tahara au awe kwenye hedhi. Huku kuoga ni sunna kwa ajili ya kuhirimia. So mwanamke akiwa kwenye hedhi hafaa kuhirimia, lakini hafai kutufu tu, kutufu hatotufu mpaka atahirike. Kwa hiyo ni sunna aoge. Katika sharia kuna majosho, kuna aina mbili, yani huku kuoga kuna kuoga kwa ajili ya ibada. Kama utaka kwenda kuifanya ile ibada ni sunna uoge. Mfano kuoga siku ya Ijumaa, ikiwa wewe hukupanga kwenda kuswali Ijumaa, si sunna kuoga. Usioge wewe ukasema wacha nioge japokuwa siendi kuswali, haitakiwi. Josho la Ijumaa ni sunna kuoga kwa yule ambaye kwamba ataka kwenda kuswali. Ambaye hendi kuswali si sunna kwake yeye kuoga siku ya Ijumaa. Kadhalika kuna josho la Idi. Siku ya Idi ni sunna kuoga. Siku ya Idi ni sunna kuoga, sawa ni kwa atakaye kwenda kuswali au hataki, sema mimi leo sijisikii kwenda kuswali Idi, tutakwambia usende, lakini kuoga ni sunna. Kule kuoga ni sunna kando, na ile swala ya Idi ni sunna kando. Kwa hiyo ni sunna siku ile ya Idi kuoga hata kwa wanawake waliokuwa kwenye hedhi. Au mathalan huku kwetu wanawake hawendi kuswali Idi wala majumbani hawaswali, manake kama wameambiwa si sunna mwanamke kuswali Idi. La, mwanamke huswali Idi, mwanamke huswalia janaeza. Huku kwetu wanawake hawajui swala za Idi, swala za janaeza. Wao waulize swala za tahajjud usiku Ramadhani kutoka kwa kupenda kutoka, kwa sababu nkutoka watakwenda msikitini atapata kutoka. Mwanamke ikiwa ni la kutoka yao hivi sasa wakiambiwa kwamba watakwenda kuswali Idi, Jubilee au sijui holi gani, wataanda, lakini waweza wakaswali Idi majumbani. Kwa hiyo josho la Idi ni sunna kwa ajili ya ile siku ya Idi, si kwa ajili ya swala. Sasa huyu ataoga atakayekuhirimia, sawa awe kwenye hedhi au awe tahara. Baada ya kuoga atatia nia ile ya kuhirimia, sawa yawe kuhirimia kwa hija au yuaoga kwa ajili ya umra, atatia nia aoge. Baada ya kisha kuoga ni sunna ajitie mafuta kwenye mwili, ajitie manukato ye mwenyewe, ajitie manukato kwenye mwili ni sunna. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa na Sayyidatuna Aisha, asema kuntu utayibu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam liihramihi hina yuhrim. Sayyidatuna Aisha atuambia alikuwa akimtia mafuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ajili ya kuhirimia kwake wakati akitaka kuhirimia. Yani Mtume amekwenda kuoga, akitoka mke wake. Lakini sisi wake zetu hawezi kutia mafuta. Nikutie mwenyewe mafuta uende nje huko kisha ambiwe yanukia. Angalia hapa yatuonesha namna gani. Sayyidatuna Aisha atuambia hadithi iko mpaka katika Sahihi Muslim. Kuntu utayibu li Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam liihramihi hina yuhrim wa lihillihi qabla an yatufa bilbait. Abdurrahman. Alhamdulillah. Mtume akimaliza kuoga, Sayyidatuna Aisha yuaja yeye akamtia mafuta. Ona namna gani? Kwa hiyo ni sunna wewe ukimaliza kuoga, na wewe kama nana uko karibu utamuita, umesikia Msaleh, Mwambie aje kutie mafuta, lakini kama nano uko mbali jitie mwenyewe. Almuhimu ni sunna kujitia manukato kabla ya kuhirimia, lakini nilisema hapa utajitia manukato kabla hujavaa zile ihramu, ili yale mafuta yasiingie katika ile nguo ambayo kwamba utahirimia nayo. Kadhalika utajitia mafuta ya nyele kama ulikuwa ukitia mafuta nyele zako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas, intalaqa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama min al-Madina ba'da ma tarajjala, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina. Mtume alipokwenda kuhiji alihirimia Dhul-Hulaifa Abyar Ali, kwa sababu yeye alitoka Madina, na hii ndio miqati ya mbali. Na ni uzuri mtu kiwa aweza mwanzo ende Madina, atoke ahirimie kule Madina, ndipo alipohirimia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atoke Madina apitie Dhul-Hulaifa ambayo hivi sasa yaitwa Abyar Ali, ahirimie hapo. Sasa Ibn Abbas atuambia Mtume aliondoka Madina baada ma tarajjala, baada ya kuwa ameshata na nyele. Unajua Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na nyele ndefu na alikuwa na vitu akisafiri hakosi kitana, sababu apenda kutana nyele. Kuna watu wengine wapenda kumtaba Mtume kwa kuweka nyele tu, kwambia Mtume alikuwa na nyele ndefu. Yesu na hata mswaki hana suna ya mswaki, Yesu na yake ya kuweka nyele. Hamtabi Mtume, kuna maekta huwataba. We hujui Mtume ila kwenye nyele. Kula pengine akila chipsi hula kwa mkono wa kushoto, ati kisha uweshe yenyewe mtaba Mtume. Mtume swalla sallam alikuwa na nyele zikigonga mabega yake hapa. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa fathi Maka aliingia amevaa kiemba cheusi na amefunga ghadhanfar, yani amefunga kama kikili, yani zile nyele amezikusanya sehemu moja. Lakini hii ni hala ilikuwa nadira, wengine tukuweka nyele wakafanya na mikili ati wao sunna hii. Hakuna sunna, hakuna mahala hata pamoja Mtume amesema fanyeni hilo au watani nyele au. Ala kulli hal, wewe kama wataka kweli fanya yale Mtume alokuhimiza. Hili Mtume hata hakumwambia mtu weka nyele usikate nyele, amekwambia usikate ndevu. Yeye ameweka nyele, ndevu hana hata ya asili, kisha mtaba Mtume. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa hapendi kukosa safarini kitana, miklama, yaitwaje, nelkata, sio nelkata, miklama, mikhlal. Mikhlali ni sasa hivi waita toothpick. Alikuwa hakosi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kioo, alikuwa hakosi kioo. Kadhalika kitana, mikhlal, miklama, nimesema na nini, mira, kioo. Kuna na kitu cha tano nimekisahau. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mswaki, hakosi vitu hivi kabisa. Ni muhimu mtu akisafiri, lakini ukienda kwa ndege tia kwenye begi tini, ukitia kwenye begi juu watakupokonya baadhi ya vitu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipenda kutana nyele. Sasa atuambie Ibn Abbas aliondoka Mtume baada ya kuwa ametana nyele, wadahana, na amezitia mafuta, alikizitia mafuta, apenda kutia mafuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mnadhifu, alikuwa maridadi, na yeye ndo alituambia alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif. Ingawa makusudiwa wanazuoni watuambia ni nadhafatul qalbi, ni kuwa msafi wa moyo. Sio wewe nguo zako safi lakini moyo wako mchafu. Ni afadhali nguo chafu moyo msafi kuliko kuwa na nguo safi moyo mchafu. Haina faida, haitokusaidia kuvaa nguo safi, lakini itakusaidia sana ukiwa na moyo msafi hata nguo zikawa chafu. Na dalili ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipotwambia rubba ash'atha aghbara dhi timraini madfu'un bil abwabi Lau aqsama ala Allahi la abarahu. Nini maana ya maneno haya? Henda mtu ashatha shatha, nyele zimekorotana, hana nafasi ya kutana kwa umaskini. Aghbara, mzima vumbi. Dhi timraini, mwenye vijiguo viwili tu. Madfu'un bil abwabi, akisimama kwenye mlango, hey, kwenda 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 mbele huko, kwenda mbele huko, kila mmoja humfukuza. Henda nyinyi mtu namna hini, lau aqsama ala Allahi, lau ataapia jambo kwa Mwenyezi Mungu, la abarahu, Mungu atalifanya jambo kama lile. Akisema wallahi leo kutanyesha mvua, wallahi kutanyesha. Hawezi kusema jambo ila Mwenyezi Mungu, sababu moyo wake wapendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Inna lillahi qaumun idha aradu arada, kuna watu kwa Mwenyezi Mungu wakitaka wao na Mwenyezi Mungu huwafanyia watakalo. Na hii ni hadithi sahihi. Wala in saalani la utiyannahu wala in istaadhani la uidhannahu, wakiniomba kitu nitawapa, wakinilinda na kitu nitawalinda. Kwa hiyo ni sunna kabla hujavaa ile ihramu utane nyele, utie mafuta, lubsu izarihi, uvae hizi ihramu zako. Warida izar ni kila kinaovaliwa sehemu ya chini, nguo yoyote ivaliwao chini Kiarabu yaitwa izar. Leso, nshali, nguo yoyote ya kufunga chini madamu si suruali, Kiarabu huitwa izar. Na nguo yoyote yekwa juu Kiarabu yaitwa rida. Nguo yoyote utakao kuifunika sehemu ya juu yaitwa rida. Kwa hiyo ni uzuri uvae izar na rida. Kadhalika ni sunna kutamka nia. Nia tulisema ni moyoni, ni sunna, lakini uitamke kwa hadithi iliyothubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, nawaitu lhajja wa ahramtu bihi lillahi labbaik allahumma bihajjat. Kadhalika ni sunna baada ya kutia nia useme labbaik allahumma labbaik, ni sunna. Tena ni sunna kuinua sauti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi iliyoko katika Sahihi Muslim, hadithi iliyoko kwenye Sahihi Muslim atuambia, atani Jibril, amenijia mimi Jibrili, fa amarani, akaniamrisha mimi, an amura ashabi, niwaamrishe masahaba zangu, yarfauna aswatahum bitalbiya, wainue sauti zao kwa talbia. Yani baada nyinyi mukisha kuhirimia, ni ndegeni, ni pale Madinatul Hujaji, muanze labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sio basi kisha mwanza story. Khalas, we story yako hiyo ni talbia, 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 labbaik allahumma. Umeona? Jibrili amenijia mimi akanambia niwaamrishe masahaba zangu, yarfauna aswatahum bitalbia, wainue sauti zao kwa kuleta talbia. Hadithi iko kwenye Sahihi Muslim. Lakini leo taambiwa haifai, takatizwa, afadhali muzungumze. La haula wala quwata illa billah. Afadhali mutie story. Tie story wewe, wewe ni mulabbi, shiari yako, nembo yako wewe ni talbia. Mtu kukujua wewe umehirimia ni kukuona saa zote labbaika. Ni sunna kuleta talbia ukiwa peke yako, mukiwa pamoja. Ila mwanamke ni sunna, lakini hatoi sauti, waleta kwa siri. Yani wakiwa wao peke yao sawa, wataleta pia wanawake labbaik allahumma lakini mwanamke ikiwa au na wanaume hainui sauti yake. Kadhalika ataendelea huyu na talbia mpaka siku ile ya Idi akitupa mawe. Siku ile ya Idi ukisha kwenda kutupa ile Jamratul Aqaba, ndo huleti tena talbia. Sasa ndio wewe utaleta Takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Lakini kabla hujatupa mawe siku ile ya Idi, wewe waate watakao kwenda kuswali Idi walete takbiri, wewe yako bado ni labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Takbira si yako wewe, takbira kwako wewe. Watu waanza alfajiri, waanza siku ile ya Arafa, waanza alfajiri ya siku ile ya Arafa, wewe la huleti takbira, wewe yako ni talbia tu, talbia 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 mpaka utupe mawe. Utakwenda kutupa baada alfajiri, utatupa baada ya dhuhuri, utatupa baada ya alasiri, hukati talbia mpaka baada ya kutupa. Ukisha kutupa ndio waanza kuleta takbiri. Hizi ndio sunan ambazo kwamba ni za kuhirimia. Kadhalika ni sunna wakati ukihirimia useme maneno haya, Allahumma mahilli haithu habastani. Wajua tumelizungumza hapa, waweza ukahirimia hija wewe, lakini kwa bahati mbaya ukashikwa, kwa bahati mbaya ikatokea hijacking. Sasa umwambia ya Rabbi, nimeweka sharti mimi nahirimia, lakini sharti yangu popote pale nitakapokuwa nimezuiliwa kuendelea na ibada ya hii ya hija, basi mimi hapo ndio mahala pa kujifungua na hii ibada. Kwa hiyo in advance, kukitokea lolote huwa huna wewe kufanya nini? Kutoa fidia. Baada ya kutia nia, bila shaka utaingia Maka, utakwenda zako Maka. Kuna sunna za kuingia Maka. Ni sunna kwa yoyote atakao kuingia Maka aoge kwa ajili ya kuingia Maka. Sasa lakini tutasimamisha wapi gari sisi tupate kuoga? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akitoka Madina, kuna sehemu kwaitwa Bi'ri Dhituwa, ni kisima maarufu, ukipita ndia Maka waoneshwa hichi ndio kisima alikuwa akioga Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka Madina. Mara nyingi akitaka kuingia Maka, hata alipokuwa akienda akifanya umra. Wajua Mtume amefanya umra nyingi, lakini hija hakufanya nyingi. Mtume alikisimama hapo Bi'ri Dhituwa akioga kwa nia kwamba yeye ataka kuingia, kama kujiandalia. Umui mtukufu yataka mwenye kuingia ajiandalie. Sasa kama sisi mara nyingi hatupati, basi uchache ukifika airport oga kwa ajili ya kuingia Maka. Hapa sisi tutaoga kwa ajili ya kuhirimia, vile wengine watahirimia kwenye ndege au wengine huhirimia hapa hapa, lakini ukifika kule Jidda waweza kwenda ukaoga kwa ajili josho la ajili ya kwamba haswa kiwa wewe ukiingia mwanzo huendi hoteli, lakini hata kiwa utakwenda hoteli utakuwa umeshaingia wapi? Maka. Kwa hiyo lile josho ni kwa ajili ya kuingia ule mji, ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi akioga. Kadhalika ni sunna kwa mwenye kwenda Maka aingie upande wa Thaniyati Kada. Maka kuna sehemu mbili, kuna Kuda na Kada, Thaniyati Kada. Thaniyati Kada iko juu, yani wewe ukiingia wapanda sehemu hivi waiona msikiti wa Maka ule, yaitwa Thaniyati Kada. Lakini sasa itategemea na wewe ile ruti ya gari, manake mabasi yana ruti yake yamewekewa, ikiwa itapita hii, ikiwa ni wewe mwenyewe ndio kufanya, kwa sababu Mtume swalla sallam alikuwa akiingia kwa Thaniyati Kada. Ni sunna kwa yule atakaye kwenda hija aingie namna mahala kama hapo. Kadhalika ni sunna ukifika msikitini, ukifika tu msikitini pale, kisha kuingia ndani ya msikiti. Kawaida ukiingia msikiti wowote ni sunna uswali raka mbili, ila ukiingia msikiti wa Maka si sunna kuswali raka mbili. Sunna mwanzo ufanye nini? Utufu. Lakini ikiwa kama wewe wenda fanya umra, hakuna kutufu sunna, itabidi wewe sasa ufanye tawafu ya umra. Lakini kuna sunna yaitwa tawafu alqudumi. Hii ikiwa wewe ulikuwa wataka kufanya hija, watufu kwa ajili ya kuwa umeingia Maka.
Lakini kabla hujaanza kutufu, ni sunna uingie msikiti wa Maka kupitia mlango waitwa Babu Bani Shaiba. Wewe ukitaka kuingia ule msikiti ni sunna uingie kwa mlango unaoitwa Babu Bani Shaiba. Ile ikiwa ule mlango mathalan wewe uko upande hunu, mlango wa Babu Bani Shaiba uko upande wa pili, na usifikirie ni mlango wa msikiti wa Shibu upande wa pili, manake utazunguka mpaka Blue Room huko ndio kwenda kuingia. Sasa hapo kiwa waweza, lakini ni bora haswa kiwa ni mwanzo wewe kwenda, jitahidi zunguka utafute babu, manake si kilango kitoto, lango la kisawa sawa, utaona limeandikwa Babu Bani Shaiba. Na hapa Babu Bani Shaiba uzuri wake ukiingia ile Alkaba hiyo iko chini yako, waiona namna hii. Sunna ukiingia uingie kupitia mlango wa Babu Bani Shaiba. Ukiingia katika mlango kama hunu utaiona Alkaba. Ukishakuiona Alkaba, yataka uitamali ile Alkaba na ulete istihdhari katika moyo wako kwamba hii Alkaba nani alioitukuza, nani alioipa utukufu, nani alioichagua? Allah, Allah. Hudhurisha katika mawazo yako, katika fikra zako kuwa Mwenyezi Mungu hakuichagua nyumba kama hii iliyokuwa kwenye mbele ya macho yangu, ila ni takhasusi yake, ni yeye ndio alochagua na kuna siri zake ameweka. Ya Rab, uinue mikono hapo. Ukiwa utaweza kuyasema maneno kama haya ni bora. Ikiwa huwezi, sema omba dua yoyote. Huambiwa katika sehemu ambayo kwamba moja hujibiwa dua ni wakati unapoiona Alkaba ile mwanzo kuiona. Na katika mitihani siku hizi iliyoko ni kwamba utaiona Alkaba, utaona na ile burji saa, clock tower. Hatana na kuangalia masaa, angalia Alkaba, saa kila mahala ipo. Alkaba huipati ila hapo tu. Yani kuza himma yako, funga fikra yako kufikiria jambo jingine, fikra yako yote iweke mbele ya Alkaba. Kumbuka kuna watu wana afya kushinda wewe, wana pesa kukushinda wewe, wana uweza kukushinda wewe, wana akili kukushinda wewe, lakini Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe kuja kuonesha utukufu wake. Umwambie Allahumma zid hadha albaita tashrifa, e Mola izidishe hii nyumba utukufu. Waiombea sasa imeshakuwa. Lakini wewe ukiomba, kwa sababu haya maneno ni Mtume aliyaomba. Wajua kuna dua nyingine wewe waomba, lengo si ile dua, lengo wewe na wewe upate yale uliyoomba katika dua. Wewe kuiombea Alkaba izidishwe utukufu, khalas Alkaba alioitukuza nani? Lakini kwamba wewe waiombea ile Alkaba na Mwenyezi Mungu hukutukuza wewe. Allahumma zid hadha albaita tashrifan wa ta'dhiman, utukufu na cheo, wa mahabatan, na utisho. Jamani, Alkaba yatisha bwana. Alkaba ukiiona wewe, ikiwa kutoka na jasho, hujaiona Alkaba wewe. Nakwambia kuna watu huanguka, hufent. Wajua kila mtu ana ile feelings zake za kukiona kitu, ile shuur. Naona kuna watu utamuona hulia ati amempa mkono mbunge, hakuwa haamini kwamba aweza kumpa mkono mbunge. Leo amepambana naye live mbunge au gavana au waziri, basi watetema kwa ile raha. Wewe waona kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu katika ardhi hakuna kitu alokitukuza baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama hicho. Vipi hali yako isibadilike? Vipi usitokwe na kijasho chembamba? Watu watetema kwa hawezi kwenda, huamini kweli mimi nimesimama mbele ya Alkaba. Utaona kuna watu wachanganyikiwa, yuwasujudu, hakuna sijida hapa, lakini nkuchanganyikiwa.
Kuchanganyikiwa, yasujudu sijdatu shukri, na yeye alikuwa ataka hapa inue mikono. Shukuri ya hapa ni kuinua mikono ukasema maneno haya, lakini yeye akaenda mwanzo ile akiona ile Alkaba kwa lile shaki la kulia, yuanguka akapomoka, akawa yuasujudu, akasujudu walia yualia, si mahala pake, lakini huwezi kumlaumu. Nini? Ni ile ta'dhim, waman yu'adhim hurumati llah. Ona, kutukuza kitu Mwenyezi Mungu amekitukuza, kosa hisia. Wazid, e Mungu mzidishie. Allahumma zid hadha albayta tashrifan wa ta'dhiman wa takriman wa mahabatan, wazid man sharafahu, na mzidishie kila atakaye kuitukuza hii nyumba, wa adhamahu, na akaifanya kubwa, mimman hajjahu au i'tamarahu, sawa walokuja kuhiji au kufanya umra, tashrifan, na yeye umpe utukufu, wa ta'dhiman wa takriman wa birra, na umpe mema. Kisha useme Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina rabbana bisalam. Haya ndiyo maneno yatakiwa ukiiona ile Alkaba, kisha omba utakalo na uombalo subo makubuli, uombalo hujibiwa. Na kuwa na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la takun sahibatu Musa afdala minka, asiwe ule mwanamke wa Musa ni bora kukushinda wewe. Na sahaba akamuuliza, hatupe kisa. Safari moja manake Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba niomba. Sahaba akamwambia nitaka ngamia 100. Mtume akamwambia asiwe mwanamke wa Musa ukushinda wewe kiakili. Wewe waja kwangu kama mimi mtume ukaomba ngamia 100, mimi nitainua mikono ya Rabbi mpe ngamia 100 utapata. Lakini usishindwe na mwanamke wa Musa. Mwanamke wa Musa amekuwa na akili kushinda wewe. Akamwambia ya Rabb, ya Rasulullah, mwanamke wa Musa alikuwaje? Akamwambia Mwenyezi Mungu alipomwamrisha Musa atoke Masri, alimwambia kuna kabri ya Yusuf, ile kabri pia ihamishe. Sasa ikawa akamwambia ya Rabbi, iko wapi hiyo kabri? Nani atakaye kunionesha? Akamwambia hakuna ijuao ila ni mwanamke mmoja yuko sehemu fulani. Nabii Allah Musa akamwendea ule mwanamke, mwanamke amezeeka. Nabii Allah Musa akaenda kwa ule mwanamke akamwambia, bwana, mimi nimeambiwa nisitoke ila baada nihamishe kaburi ya Nabii Allah Yusuf, nihamishe pale iliyopo niipeke sehemu nyingine, na hakuna ijuao ila ni wewe, sababu pale iliyopo maji hupanda, sasa niitoe niipeke sehemu nyingine. Ule mwanamke akamwambia, mimi niko tayari, lakini na mimi nina sharti, ukinikubalia na mimi nitakukubalia sharti yako. Akamwambia sharti gani? Akanambia, umeniona mimi sasa mzee, nimezeeka, siwezi kwenda mahala, kwanza nirudi afya yangu, pili mimi sioni kisha nione, tatu nataka niwe rafiki yako peponi. Nabii Allah Musa akanena, haya yote hayako mkononi mwangu ya Rab, amenipa sharti siwezi hata moya. Akamwambia, madamu mmekutuma mimi kwenda kwake, mkubalie yote. Unaona, mkubalie yote. Akakubaliwa. Sasa Mtume swalla sallam amwambia, usiwe mimi nakwambia niombe jambo, nabii ya Rasulullah, nataka kuwa rafiki yako peponi, sio nataka ngamia 100. Nitakupa ngamia 100, ngamia 100 ni nini? Sasa na wewe usiwe kwenye Alkaba, umeiona Alkaba pale ukawa kuomba tu, ya Rabbi, waomba mambo ya dunia tu, yatakuisha mambo ya dunia, omba hoko. Harun Rashidi safari moja alipambana na Ibnu Samak kwenye Alkaba, akamuuliza Ibnu Samak, una haja yoyote ataka mimi nikutekelezee? Harun Rashidi mfalme, kwa maana ya mfalme, sio wafalme hawa kisasa, mfalme alotawala kutawala kisawasawa, aliitawala dunia. Akamwambia Ibn Samak, una haja yoyote ataka mimi nikutekelezee? Ibn Samak akamuuliza, ya duniani au ya akhira?
Akamwambia bila shaka duniani akhira naweza hiyo mimi kutekelezea. Akamwambia ikiwa ya duniani sikumuomba aloiumba, takuomba wewe? Aloumba dunia mimi sikumuomba, nikuombe wewe? Ya akhira huwezi, vipi nitakuomba wewe ya duniani? Mimi sikumuomba yeye ya duniani. Huoni aibu wewe Ibn Harun Rashid? Niko mbele ya Alkaba hii ya Mwenyezi Mungu, nikuombe wewe ni hata kumuomba yeye kwenye mahala kama hapa? Unaona? Mbona mtu yuwalia nini? Hamu, kazi imeharibika, atakaitengekewa. Si baya, lakini halia kwamba wewe umeharibika, hukushikamana na taa, uko mbali na taa. Lia familia yako iko mbali na ibada. Ewa, mwanzo weka hiyo. Wajua kuwa na first priority, ulawia. Mambo muhimu mwanzo ni yapi? Ibada, taa, kupenda mambo ya kheri, kisha ndo ingia sasa. Hukatazi, wala tansa nasibaka mina. Mwenyezi Mungu asema wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako katika mambo ya dunia, usisahau. Lakini hakukwambia usisahau dunia yako, ni pati maalumu tu katika dunia, usisahau. Lakini wewe ndo emu yako, wewe ndio big project yako, wewe ni dunia tu, mpaka kwenye Alkaba wewe ni dunia tu. Akhira yako utakwenda kuiomba wapi wewe? Mpaka utiwapo kaburini ndo uombe? Kwa hiyo ni mahala ambako kwamba dua hujibiwa the first time wewe ambao kwamba waifesa Alkaba. Usisahau kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa wewe umeleta dua kama hii, bila shaka utaanza kutaka kutufu. Ukitaka kutufu, tulielezea sharti za tawafu za kutufu, lakini tukuelezee sunna ambazo kwamba zatakiwa wewe uzifanye katika kutufu. Ni sunna ukitaka kutufu, ikiwa waweza kuligusa Hajar al-Aswad, ni sunna ikiwa waweza kuligusa, ni sunna uliguse. Huwezi, utalinyoshea mkono. Nyosha mkono kwenye Hajar al-Aswad ili ufanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilipokuwa alikuwa hawezi kuligusa, alinyosha mkono. Nyosha mkono kisha utaubusu ule mkono. Kadhalika, hii ni hadithi imepokewa katika Bukhari na Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akistalim Hajar al-Aswad, na Sayyidina Umar ilikuwa wakati akibusu Hajar al-Aswad akisema maneno haya: a'lamu annaka hajarun la tanfa wala tadhur walaula annani ma ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Mimi najua wewe ni jiwe tu, hunufaishi hudhuru, lakini lau ungekuwa mimi sikumuona mtume akikubusu singekubusu kamwe. Sayyidina Ali akamwambia, la ya Umar, innahu yanfa wa yadhur, hili hunufaisha na hudhuru. Ama sami'ta Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hukumsikia mtume akisema kwamba litamshuhudilia kullu man qabbalahu au istalamahu au ashara ilayhi, litakwenda kumshuhudia siku ya Kiyama kila ule atakayekulibusu au kulisalimia kwa mbali au kulishiria, litakushuhudilia siku ya Kiyama. Manufaa si manufaa? Ya Rabbi, huyu alitoka Kenya akaja akalisalimia mimi tu, ni haba? Manufaa si manufaa? Kwa hiyo maadamu mtume alifanya, na kama tulivyoelezea katika Hijjatul Wadai, mtume alipokuwa kitufu alishindwa kwa ule mzunguko, akashiria kwa fimbo yake, kisha akaibusu ile fimbo. Na wewe utashiria kwa mkono, ubusu ule mkono wako wakati wa kutufu. Na kwa faida, Ile Alkaaba iko pembe nne kama hii meza yangu. Ile Alkaaba iko pembe nne. Hii pembe ya huku ndo yenye Hajarul Aswad, au ukitaka fanya pembe ya huku na hii itakuwa vizuri sana. Hii pembe hii ndo yenye Hajarul Aswad. Ukitoka hapa kwenye Hajarul Aswad, hapa kwenye Hajarul Aswad chini kuna mstari, kuna laini mpaka mwisho wa msikiti, yani kuonesha sehemu ya kuanzia kufanya nini, kutufu. Ukitoka Hajarul Aswad kuna sehemu yaitwa, kuna mlango hapa waitwa Babul Kaaba. Alafu kuna sehemu yaitwa Multazam, baina ya Hajarul Aswad mpaka mlango, baina ya Hajarul Aswad mpaka kwenye mlango wa Alkaaba, hapa kwaitwa Multazam. Ni sehemu ambayo kwamba dua pia ukipata nafasi dua hujibiwa. Watu huenda hapa wakaomba. Umepata nafasi ahlan wa sahlan, hukupata nafasi usende ukaitia kwenye zishindo. Na nimekwambia ukitaka nafasi nenda wakati wa jua kali, saa 7:30 namna hii, baada ya watu kuswali dhuhuri, wewe ndio maanake watu kila mmoja sio nene hata unda kupumzika, kisha kila mmoja unda kupumzika. Tutaka raha we, hasa mara hii jua kali, ukaenda time hizo lakini hata ukingoja usiku, lakini ukaenda zile time jua kali saa 4 4 hakuna mtu msikitini, saa 8 8 hakuna mtu, lakini uende kuanzia saa 9 watu huja kwa ajili ya kuswali alasiri. Sasa time kama hizi ndio utaweza kuzipata hizi sehemu ambazo kwamba tutakuelezea zatakiwa wewe uzifanye nini, uzishike, uombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ambayo kwamba yafuatia upande mwingine, ikiwa huku tumesema ni Hajar al-Aswad, nguzo ifuatia upande wa pili yaitwa Ar-Ruknul Iraqi. Hii nguzo si ni nguzo ina Hajar al-Aswad, hii nguzo ya upande hunu ambayo mbele yake kuna Hijru Ismail, upande huu kuna Hijru Ismail. Hijru Ismaili ni ile bendi ya mjengo namna hii ni umejengwa. Sasa hii nguzo iliyoko huku ambayo ukitoka kwenye nguzo ya Al-Kaaba ya Hajar al-Aswad waipata yaitwa Ruknul Iraqi, yani iko sehemu upande wa Iraqi. Unajua Iraqi iko upande huo. Nguzo inayofuatia baada ukitoka huku yaitwa Ruknu Shami, ni nguzo ambayo kwamba yaelekea upande wa Sham. Nguzo ya nne huku yaitwa Ruknul Yamani. Ruknul Yamani, wanazuoni watuambia imeitwa Ruknul Yamani kwa maana mawili, minal yumni kwamba ina baraka, au minal yamani imeekelea sehemu za Yaman. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishika Hajar al-Aswad na hii ni Ruknul Yamani, akija akiigusa. Hizi nguzo mbili, Ruknul Iraqi na Ruknul Shami, Mtume alikuwa hazishiki. Akishika hii Ruknul Yamani na hii ni upande, hii pembe ya nne ambayo kwamba ni Hajar al-Aswad. Kwa hiyo wewe ukizunguka ukifika kwenye hii ni upande wa Ruknul Yamani, na ndipo hapa waanza kusema Rabbana atina fid dunya hasanatan. Ukifika hapa dua ya waibadilisha, wewe waomba dua yoyote, lakini ukifika hapa ndo waleta Rabbana atina fid dunya hasana, na hapo utaisikia Rabbana atina fid dunya hasana kwa kila lugha. Wachina wakiita kwa mahadhi ya Kichina, wa Indonesia, Wazungu, wa Nigeria, yani kila mmoja utasikia Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sasa ni uzuri pia kustalimu hii ni nguzo, lakini kama nilivyosema hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyoipokea Imam Shafi na Imam Ahmad asema anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidina Umar, ya Umar, innaka rajulun qawiyyun, wewe ni mtu una nguvu. Kuna watu mashallah wana afia. La tuzahim ala alhajar, usiwasonge watu kwa ajili ya kutaka kubusu Hajar al-Aswad. Fatudhi dhaifa, ukamuudhi mnyonge. In wajadta khalwa, ukipata mwanya, Wa illa fahallil wakabbir, ikiwa hukupata sema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, basi uendelee. Sheria useme hivyo uendelee, lakini usione kwamba una afia ukanena hawata na mimi mpambane nao. Afia haitaki kutumiwa mahala kama hapa. Na ni uzuri kila ukizunguka, kila tawafu unayozunguka uje uisalimie hini Hajar al-Aswad na Rukunul Yamani. Kila ukizunguka ukifika hapa tastalimu Hajar al-Aswad na Rukunul Yamani. Ukipata nafasi, hukupata nafasi utashiria. Umepata nafasi utakuja, kama utagusa mwenyewe kwa mkono, na ukipata nafasi ya kubusu ni bora zaidi. Na ni uzuri useme wakati ukitaka kuanza kutufu, bismillah wallahu akbar allahumma imanan bika wa tasdiqan bikitabika wa wafaan biahdika wattibaa li sunnati nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pale wataka kuanza, yani pale umesimama ndio wataka kuanza kutufu, ndio anza kusema maneno haya, Allahumma bismillah wallahu akbar allahumma imanan bika wa tasdiqan bikitabika wa wafaan biahdika wattibaan li sunnati nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha waanza kutufu. Ukifika kwenye ile aruknul iraqi, tumesema umetoka kwenye Hajar al-Aswad umefika kwenye aruknul iraqi, utasema Allahumma a'udhu bika minashakki washirki. Ukifika hii nguzo ambayo kwamba yaitwa ni ruknul iraqi, utaleta dua kama hii, Allahumma inni a'udhu bika minasharki washirki wanifaqi washiqaqi wa su'il akhlaqi wa su'il mandhari fil ahli wal mal wal walad. E Mola, mimi najilinda kwako wewe kuwa na shaka na jambo lolote katika dini. Kadhalika najilinda kwako wewe na ushirikina, kuwa mshirikina, wanifaqi, na kuwa mnafiki, washiqaqi, na kupasuka katika Waislamu, yani nijitenge na Waislamu, kuwa mbali na Waislamu. Kadhalika wasuil akhlaqi, najilinda kwako wewe nisiwe na tabia mbaya. Ya Rab, najilinda kwako wewe nisiwe na tabia mbaya. Wasuil mandhari, na mtazamo mbaya, yani na hali mbaya, fil ahli, kwa wazee wangu, watu wangu, walmali, biashara zangu, walwalad, na watoto wangu. Yani ya Rabbi, walinde watoto wangu, usinipe habari mbaya, usinipe habari ya kuudhi. Na si lazima useme Kiarabu, waweza kuleta Kiswahili, lakini tatizo nafikiri hakuna, sijui kama viko vitabu vimeandikwa dua kama hizi kwa lugha ya Kiswahili, ingekuwa ni sahali. Lakini uzuri wenyewe, wale mara nyingi wanaokwenda na mahujaji huwa wao wakisoma, wale watu wakiitikia au wakisema amin. Kisha kuna sehemu yaitwa Almizab. Mizab, ukizunguka hapa kwenye, ukitoka kwenye Ruknul Iraqi kwenye hini Hijri Ismail, utaona kuna kama mtilizi wa maji hapo katikati yake, ndio yaitwa Mizab. Hii ukifika hapo ni uzuri ulete maneno haya, Allahumma adhillini, e Mola nitie mimi kwenye kivuli, fi dhillika yauma la dhilla illa dhillu, katika kivuli chako, si kwamba hakuna kivuli ila ni kivuli chako. Wasqini, na uninishe mimi, bikasi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kata au glasi ambayo kwamba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaokunisha watu, sharban hania, nesho ambalo kwamba ni zuri, la adhma'u ba'dahu, si ambao sitosikia kiu baada yake, ya dhal jalali wal ikram. Kwa nini ikataguliwa hapa? Nimesema hapa kuna kama mtilizi. Mtilizi ni ule ambao kwamba maji yakinyesha kuna sehemu kama kopo lile maji ambao kwamba yanatiririka. Safari moja kuna bwana mmoja ilikuwa kunyesha mvua, akasimama Kwenye hii ni mizabu akawa wakinga maji yuanwa. Kuna bwana mmoja akaja akamwambia, hey, shirki haifai kufanya mambo haya. Akamwambia, haula wala quwwata illa billah. Shirki gani? Wewe kukaa, kwani maji haya mengine hayafai mpaka unwe maji haya? Akamwambia, sikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa anzalna minas samai ma'an mubaraka, tumeteremsha kutoka mbinguni maji yenye baraka. Na Mwenyezi Mungu ameitaja hii Alkaba akasema bibakata mubaraka, kwamba hii Alkaba ni mubaraka, maji yaliyotoka mbinguni ni baraka, yakapitia kwenye Alkaba ni baraka. Wewe anasema ni shirki, hanipa na wewe aya. Hapa kuna baraka ngapi? Mbili. Maji ya mbinguni yana baraka na yamepitia kwenye Alkaba. Mwenyezi Mungu asema nyumba hii, au yakigusana na Alkaba ndio yamekuwa maji ya shirki haya? Haula wala quwwata illa billah. Maka gani imezunguka kwa sasa? Hapa ndipo wewe waomba, e Mola, nietie na mimi kwenye kivuli siku ya Kiyama, si kwamba hakuna kivuli ila chako wewe. Na kadhalika ya Rabbi, na kuomba usinikoseshe kunwishwa na glasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku atakaokunisha watu maji ambayo kwamba nikishakunwa sitoshikwa na kiu baada yake kabisa. Ya dhal jalali wal ikram. Ukitoka sehemu hiyo utakuja kwenye ile nguzo ambayo kwamba tumeisema yaitwa Ruknu Shami, ambayo Ruknu Shami upande wa pili iko Ruknu Yamani. Hapa utakuwa ukisema Allahumma ja'alhu hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura wa amalan maqbula wa tijaratan lan tabur ya aziz ya ghafur. Unaona? Unaona? Hapa wewe ukitoka kwenye nguzo hii sasa, nguzo ambayo kwamba tumesema yaitwa Ruknu Shami, hii ya upande huu. Hapa ni Hajaril Aswad, hapa ni Ruknu Iraqi, hii ni Ruknu Sham, hii ni Ruknu Yamani. Baina Ruknu Sham mpaka Ruknu Yamani utakuwa dua yako ukisema hiyo, Allahumma ja'alhu hajja, e Mola ijalie ni hija yangu ni hija mabrur. Yani hija mabrur ni hija ya kutakabaliwa. Wa dhanban maghfur, na dhambi zangu zenye kusamehewa. Wa sa'yan mashkur, na huu mwendo wangu ni utembeao uwe nitashukuru, alhamdulillah nimefanya yatakiwao. Wa amalan makbula, na amali yoyote nitakao kuifanya huku hija au amali yoyote niloifanya iwe ni yenye kutakabaliwa ya Rabbi. Wa tijaratan lan tabur, na iwe ni biashara ambayo kwamba haina hasara ya Rabbi kwako wewe. Ya Aziz ya Ghafur, e mwenye kushinda katika mipango yake. Ya Ghafur, e mwenye kusamehe mwenye kumkosea yeye. Maneno yako yawe ni haya tu, sio wewe watufu kuangalia majumba au watufu kuwa chati. La haula wala quwwata illa billah. Omba, kithirisha maombi. Waona kila sehemu, kila step umewekewa dua ili usishughulike wewe. Kisha utafika Rukunul Yamani. Tumesema ni uzuri ukiweza kustalim sawa, hukuweza utanyosha mkono, kisha ndo utaanza Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Utakariri hii dua, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, kutoka hii Rukunul Yamani mpaka ufike kwenye Hajar al-Aswad. Na waweza kuomba dua nyingine, lakini uzuri ukariri dua kama hii. Kila tawafu utakuwa ukifanya namna hiyo, kila ukizunguka utafanya namna hii hii tulivyokuelezea. Ukimaliza ni sunna uswali raka mbili. Hizi zaitwa rakaatai tawafu, raka mbili baada ya kutufu. Na hizi raka mbili ni kama kule tumesahau kukuelezea wakati wa kuhirimia. Baada ya kuoga ni sunna uswali raka mbili, zaitwa rakaatai ihrami. Zile raka mbili waswali kabla hujahirimia, na uzuri iwe ni msikitini. Kama la hukuwahi msikitini utaswali hata nyumbani. Zile waswali baada ya kuoga. Na ni sunna usome katika raka ya kwanza suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafiruna, na raka ya pili al-Fatiha na qul huwallahu ahad. Sunna katika zile raka mbili za kuhirimia. Na hizi raka mbili za tawafu, ukimaliza kutufu Utaswali raka mbili, utasoma raka ya kwanza suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafiruna, raka pili suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Kadhalika ni sunna hizi kuswali kwenye makamu Ibrahim. Kuna sehemu yaitwa makamu Ibrahim. Sayyidina Umar alikimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, limadha la tattakhidh min maqami Ibrahima musalla, kwa nini ile makamu Ibrahim wewe hutukui sehemu ukaswali ukawa waswali? Mwenyezi Mungu akateremsha aya vile vile, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Asli yake ni Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ana mambo takriban 14 alikimwambia Mtume, kwa nini ufanyi kadhaa, ikateremka aya kwa vile alivyokuwa akitaka yeye. Hata safari moja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, wewe nyumbani kwako huingia mawali na wahuni hata wahuni huingia kwako, kwa nini huambii wake zako wakajifinika? Ndio ikateremshwa ayatul hijab. Ile aya ya wanawake kujifunika alioambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ile aya imeteremka baada ya Sayyidina Umar kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambia, nitawaambiaje wajifunike? Sijaambiwa mimi katika sharia. Ya aya ikateremka. Kwa hiyo moja katika aya zilizomwafiki Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu ni hini kumwambia, ya Rasulullah, kimaliza kutufu kwa nini huende ukaswali pale katika makamu Ibrahim? Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ikiwa hukupata kwenye kuswali kwenye makamu Ibrahim, utaswali kwenye Hijri Ismail. Ikiwa kuna msongamano, angalia kokote uswali. Sio na siku hizi wayua wale ati kuna watu wamewekwa pale ni al-amiruna bil ma'rufi wanahuna anil munkari, wao kazi yao ni kuamrisha mema na maovu, lakini wakikuona huswali saa nyingine huja akakusukuma, hey, haifai kuswali hapa. Alokwambia haifai kuswali hapa ni Mungu, ni sharia yako eh? Tena kusukume ndani ya swala, ndani ya swala bwana. Nakumbuka mwaka 2000 kuna rafiki yangu tulikwenda hija, akawa ameingia msikitini, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haramu ya Madani, akawa yuwaswali. Kumbe pale anaposwali yeye ni mahala wale askari walikuwa hataki mtu aswali, wao tu hawataki, si mahala kwamba haifai kuswaliwa. Haa. Sasa akaja askari akamsukuma, na yeye uko ndani ya swala, ya haji ruh ruh hina. Na ule kibarobaro maskini kijana barobaro aliinuka akamsukuma ule askari kibao kimoja tu, yani kidogo amuue, maanake ule askari alitanganyikiwa kwa kile kibao. Sasa wajua kule kuna kamera, wakaja maskari haraka haraka wakamshika, sijui kukawa fujo, wakamuuliza mtume ni feni, akamwambia ana Masri. Walipojua ni Masri wakamkaza vizuri vizuri, yani manake wakataka kumwadhibu kisasa, wakamtukua mpaka chumba chao. Alipofika kule mwambia leshe, yani kwa nini umempiga? Akamwambia mimi na swala, amekuja akanisukuma mpaka anitoa kwenye swala, hana adabu na swala ya Mwenyezi Mungu huyo. Akamwambia basi akiwa amekusukuma wewe ampiga. Akamwambia wewe hujui kumpiga askari ni makosa. Akamwambia na yeye hajui ikiwa mimi nitunge yeye kwamba amevaa nguo za Saudia, yeye hawezi kunitunga mimi, niko hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekosa heshima na hadhara ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia iko wapi pasipoti yako? Ule bwana akitoa pasipoti, ule bwana alikuwa ana dual passport, yani ana pasipoti za nchi mbili, ana pasipoti ya Amerika na ana pasipoti ya Egypt. Yeye akatoa ile ya Amerika. Vipi wewe wasema ni Masri? Asema mimi ni Masri, kwamba nimezaliwa Masri lakini nimeishi Amerika, nimepata pasipoti. Sasa lugha ikawa nyingine. Sasa yule bwana akawaambia sawa, kwa nini ufanye makosa? Akamwambia sikilizeni, mimi nimefanya makosa, nyinyi mna haki kunihukumu, lakini Nataka kuzungumza na embassy yangu, nipeni simu nimpigie embassy nimwambie bwana, mimi nimeshikwa kwa kosa. Ah, usifanye hilo, ngoja tukuletee kahawa. Sasa hawaamiliani tena kwamba ni Masri, waamiliana kuwa nani? Mwamerika. Haula wala quwata. Pale alikuwa wataka kumshika, sasa ataka kuletewa Pepsi. Ngoja we mletee Pepsi. Amwambia mimi sitaki Pepsi, mimi nitaka kurudi kuswali. Lakini waambieni hawa askari zenu basi bague watu, watunge na watu. Mtu uko kwenye hadhara ya Mwenyezi Mungu, ngoja amalize, mueleze, kinujo msukume tu namna hii. Basi akawa sasa ikawa kulaumiwa ni ule polisi. Ilhasili hapa nitaka kuelezea ni kwamba kuna sunna kuswali sehemu fulani, lakini ikiwa hupati usitafute balaa, manake wao siku hizi hawataki watu wakurubie sehemu hizi mbili, makamu Ibrahim na Hijri Ismaili hawataki. Kwa hiyo waweza ukaswali ukavundiwa swala yako. Kwa hiyo wewe angalia sehemu yoyote ambayo kwamba utaweza kuswali, uendelee na swala yako. Ukimaliza kuswali hini ni sunna, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakabalie tawafu yako na akurudishe tena insha Allah mara ya pili, ufanye tena tawafu, ufanye tena ibada kama hii ulioifanya hapa. Insha Allah tutakoma. Insha Allah kesho tuendelee na kesho kutwa tumalizie zilobaki sunna za kusai na kusimama Arafa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.